Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani katika siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni tarehe tukufu, tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, ni kuhusiana na kocha mpya wa kikosi cha Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea kocha mwenye CV zake, ambapo kocha huyu anafahamika kwa jina la Pablo Franco Martin kutokea katika nchi ya Hispania, ambapo tuweza kushuhudia tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 aliweza kuingia katika ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Simba Sports Club. Mara baada ya kuingia nchini Tanzania siku ya jana tarehe 11 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, alipata wasaa wa kwenda kukishuhudia timu ya taifa ya Tanzania ikimenyana na DRC Congo, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika baada ya timu ya Tanzania kupoteza kwa bao 3-0. Sasa siku ya leo ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, ifahamike kocha Pablo Franco Martin ameanza kazi ya kukinoa kikosi cha Simba Sports Club, na ifahamike tu next stop ama mchezo ambao Simba unafuatia kwa sasa ni dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo mchezo huu utachezeka tarehe 19 ikiwa ni siku ya Ijumaa. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Mara baada ya hapo mchezo wa Simba utakaofuatia ni wa kombe la shirikisho dhidi ya Red Arrow, na kwa upande mwingine ifahamike kocha anayefahamika kwa jina la Pablo Franco Martin siku ya leo ameanza kazi rasmi ya kukinoa kikosi cha Simba. Ukimwangalia mazoezini kama inavyoonekana katika video yetu, kocha huyu yuko serious sana, hacheki na wachezaji wa Simba Sports Club. Ukiangalia aliweza kuwapa baadhi ya instruction, maelekezo, akiwa na kocha mkuu anayefahamika kwa jina la Pablo Franco. Aliweza kuwapa maelekezo akiwa na baadhi ya makocha wake wasaidizi. Tukienda kuongelea kocha Thierry Hitimana, bila kumsahau kocha mwingine ni kocha anaofahamika kwa jina la Suleiman Matola, na wachezaji ambao wapo kwa sasa kambini wameweza kupata wasaa wa kuhudhuria mazoezi ya kwanza chini ya kocha Pablo Franco Martin. Tunajua kabisa kocha huyu ni moja ya makocha ambaye anasifika sana kwa kucheza kabumbu la chini, kwamba anapenda kuposesi mpira sana na ni moja ya makocha ambaye anapenda sana kushambulia. Kwa hiyo ana kibarua kizito kukiongoza kikosi cha Simba kuhakikisha kwamba kinatetea kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukimwangalia Pablo Franco Martin akiwa mazoezini yuko serious sana, na kile anachokitafuta kwa sasa ni kuhakikisha kwamba anaitengeneza CV yake katika nchi ya Tanzania, bila kusahau katika bara hili la Afrika, kwa sababu ni mara yake ya kwanza kuja kufundisha katika bara la Afrika. Na ukiangalia Simba walisema kwamba watamsajili kocha ambaye ana uchu na mafanikio, na ukiangalia Pablo mpaka sasa hana kombe lolote lile kubwa katika kari yake ya kufundisha, na ni kocha ambaye amepita katika vilabu vikubwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine huenda akaweka historia na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Huyo si mwingine ni Pablo Franco Martin, wenyewe hupenda kumuita injinia wa mpira wa ardhini. Sasa kazi rasmi ya kukinoa kikosi cha Simba ndiyo kama hivyo imeweza kuanza. Hebu tuambie kwa upande wako una nini cha kuongelea kuhusiana na kocha Pablo Franco Martin? Tuambie katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.